Unajua tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka huu 2025, Sheikh Abdurazak ana jambo lake. Sasa mimi nikasema hili jambo haliwezi kupita hivi hivi, na Sheikh niambie, hata anigusie hilo jambo ni nini. Ameandika tu Avra reveal and all that. So nataka kujua hiyo Avra reveal ni nini. Sasa mimi nimemfuata nyumbani, you know me. Nimemfuata nyumbani, nataka aniibie siri kidogo tu. Avra reveal ni nini? So let's see him. Na nikija nyumbani najua nitakutana na familia yake nzima and all that. So tumwangalie Sheikh kidogo. Hana taarifa na ujio wangu, lakini he have to. Mimi na Sheikh bana tumetoka mbali kidogo. So I have to. Hapa pako wazi Sheikh. Twende. Hapa ni nyumbani kwa Sheikh Abdurazak. And hapa inabidi niende mpaka ndani kupiga. Ah, kuna mashehe hapa? Kwema bana. Kama kaa Sheikh Abdurazak yuko ndani. Tarehe 8 tuna jambo hapa. Okay, tuko hapa nyumbani kwa Sheikh. So mimi nataka nijue huko ndani hiyo Avra reveal ni nini? I just wanna know, man. I'm sorry. So njoo tumwangalie Sheikh and then tujue hiyo Avra reveal ni nini? You know, umeona wale washikaji pale nje? Hey, they know me. You know, it's your girl Sarafina Jerry behind the camera ni Lanka Ting, na tunajitosa tunaingia ndani. Ukiona wale washikaji wamekaa kimya, ujue wanajua kwamba huyu ni familia. So let's go ndani. Yeah, hapa ni pasafi sana bana, siwezi kuingia na viatu. So I will take off my shoe. I'm ready. Let's go. Odi. Odi jamani. Hello. Tumefika ndani. Jamani kwema? Tumewavamia. Dada kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima.
Naitwa Sarafina kutoka Rick Media. Nilikuja kwa ajili ya issue ya tarehe 8. Naona mmekuwa surprised na mimi, but we have to talk, man. Shida nini?
Hujaruhusiwa.
Shana shida, shana shida. Bizu, na Bizura. Wait, basi muite Shehe. Basi muite Shehe.
Subiri nitamwita bibi. Hujaruhusiwa hivyo vitu jamani.
Jamani, huyo ndo mke wa Shehe. Mwambie Sarafina wa Rick Media. Ndugu yangu. Shehe. Kwema. Mimi nimewambia kwamba hutochukia kuniona. Mimi ndugu yako kabisa Shehe.
Yeah.
Kwema ndugu yangu.
Sawa sawa.
Hongera sana, una nyumba nzuri sana. Bizuu sasa. Lanka, mtazame Bizuu kule. Tazame Bizuu bana. Huyo ndo mke wa Sheikh Abdurazak Salum.
Oh yes. Oh yes.
Bana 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 bana. Sasa Sheikh, kwani tusikae na Bizuu huku?
Wapi?
Kwa hapo kwenye kochi.
Huyu tunampa sekunde kadhaa, yeye anaanza kuandaa majambo. Kwa huyu sasa interview yake imeisha.
Hata sijaongea naye kitu.
Tutaongea naye siku nyingine.
Sijaongea naye chochote bana. Wacha nikae kwa hapa, si ate? Wacha nikae kwa hapa. Mashallah. Sheikh, hongera, una mke mzuri sana.
Nashukuru bwana. Za kwako kwanza.
I'm good. Hivi hatujasalimiana?
Bado. It's been a while hatujaonana na hatujasalimiana leo.
Sure. Zuu kwema?
Kwema.
Mzima kabisa.
Mzima.
Uongei, uenjoy huko kwako tena unakuwa mpole hivyo. Hongera sana bana, una nyumba nzuri sana.
Asante.
Hii ni mara yako ya kwanza unafanya hii interview. Kwa nini upendi pendi kuonekana kwenye mitandao and all that? Kwa nini?
Sipendi tu.
Unaogopa kutukanwa mtandaoni?
Hamna.
Tarehe 8 mna jambo mnalihosti nyumbani hapa. Ni kitu gani hiki? You don't know? Lakini wewe ndo mama mjengo. Chochote ambacho kinaendelea hapa lazima ujue. She, ni kitu gani bwana?
Hawezi kujua kila kitu.
Inawezekana
Kwa hiyo yani anaongea na watu, watu wa kupamba, watu wa chakula, lakini hajui nini.
hajaongea na mtu yote Serafina.
Ah, wewe ndio unafanya hayo yote.
Eh, mimi nafanya kila kitu.
Sasa unamkosea, yeye ndo mama mjengo.
Yeye kazi yake ni kutoa hela ndani kunipa. Sijamkosea yeye, yani yeye anahesabu
Ye hela zako au zake?
za kwetu.
Ah, zako. That one I need to find a husband. Bizu.
Mhm.
Kwa namna ambavyo watu wanaongea mitandaoni wanasema kuna kipindi uliondoka nyumbani. Mimi hata nikajua labda shehe hana mke sasa hivi. Ni kweli kuna kipindi uliondoka?
Hapana.
Haujawahi kuondoka. Na hayo maneno ya mtandaoni yanayoendelea huwa anakuambia yeye au wewe unaona huko au husikii kabisa, hujui chochote?
Mimi sijui chochote kuhusu mitandao. Sifuatilii.
Jamani. Ndoa yako sasa hivi ina muda gani na shehe?
Mwaka.
Mwaka mmoja.
Mm.
Umedumu. Umedumu, mashallah wenyewe wanasema. Hivi kuna siku tutakuona na wewe labda una deal deal na mambo ya kuigiza na nini? Hujui? Shehe, mbona ni kama hutoi ruhusa?
Eh, kiukweli sipendi aingie kwenye ulimwengu.
Kwa nini?
Mazingzong ni mengi.
Wewe huko.
Of course mimi si mtafutaji mwanaume. Yeye kuna kazi nyingi za kufanya.
Sasa hivi ni 50-50 ndio maana unasema hela zetu.
Zipo lakini kazi za kufanya sio kuigiza tu.
Kwani wewe Bizu hupendi kuigiza? Upendi? Mbona mara ya kwanza ulionyesha kama sijui kama nitaruhusiwa lakini napenda. Haupendi? Jamani. Wewe kitu gani ambacho una hobi nacho?
Mm. Fashion.
Fashion. So kudesign watu nini ndo vitu unavyoweza kufanya.
Mm.
Na unapenda kudesign mtu yeyote au watu maarufu? Watu maarufu? Shehe sasa atakubali kweli? Atakubali? Shehe utakubali adesign watu maarufu?
Kufanyaje? As long as hela inapatikana, fresh.
Sasa kuigiza na kudesign watu maarufu kuna tofauti gani?
Designing at least imekaa kutokuwa na mihemko mingi, temptations nyingi and all that, kwa sababu unadeal na customer pale basi.
Okay.
Kuigiza unajua unaonekana na watu wengi sana.
Kama wewe ambavyo unaonekana watu.
Kama yeah, of course unajua unaonekana na watu wengi sana. Alafu pia mfano kama mimi kwenye ulimwengu wa hiyo nayoigiza inaonekana almost Afrika Mashariki yote. You understand? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapo, vingi sana.
Okay. Okay.
Alafu pia kwenye kuigiza kuna ushetani, yani fame ina ushetani.
Kwa hiyo una ushetani sasa hivi.
Mimi sasa naweza kuhandle. You understand?
Una uhakika Bizu hawezi?
Usisahau mimi ni nani. Yani I can handle that, yes. According to how I know her, hawezi kuhandle your pressure.
Okay.
Yani hawezi.
Sasa ataweza kuendo wasanii kuwashonea nguo afu awampe hela?
Pale kunakuwa kuna mafundi, kuna receptionist, yani mpaka watu wamkute yeye, you understand? Ni stages, eh?
Okay.
Eh, yani mpaka kutana na yeye mwenyewe kidogo kuna kamlolongo.
Okay.
So it's at least.
Kwani mke wa shehe wewe uko willing tu kufanya chochote ambacho mumeo anataka au kuna ndoto zako unazotaka kuzipigania?
Yeye ndo mume wangu namsikiliza.
Unamsikiliza mume, mashallah. Na ukiangalia kwa jinsi ambavyo wewe unapenda mambo ya fashion na unasema unatamani kuwa design watu maarufu, mtu gani ambaye unatamani sana kufanya naye kazi? Yaani kwamba huyu bana mimi nikimpata kwenye ofisi yangu huyu namdesign vizuri ataniletea wateja. Ah, no, I'm just asking. Bado hujaangalia angalia. Bado. Hata wajina? Zuchu. No. Okay. So wewe unajua kama unataka kudesign watu lakini hujawaza kwamba huyu ndo nitafanya naye kazi au huyu sitafanya naye. Kuna baadhi ya wasanii huwa wanakuja hapa nyumbani, si ndio? Wewe una host baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi.
Mhm.
Mume sasa. So unawahost nyumbani kwamba labda unapika chakula wanakuja kwa ajili ya lunch au dinner. Ndio. Hakuna hata mmoja ambaye labda umewahi kuzungumza naye kwamba ah, okay, wewe unaigiza, mimi naweza kukushonea nguo, au hujaanza bado kushona? Hujaanza. Sasa hivi unafanya nini kwani? Au swali nilielekeza upande wa pili. Sasa hivi Bizu anafanya nini?
Mimi tangu zamani napendaga sana biashara ya chakula. It's one of the business ambayo mimi nazipendaga sana kwenye maisha yangu yote. Kwa hiyo hata nilivyohamia huko porini kwetu, Idea ya kwanza ilianza na chakula
Chakula unauzia huku? Sasa huku si ni majumbani sana au?
na majumbani kwa watu ambao watu fulani. You understand, ambao they don't have time for cooking and all that, wako very busy.
Ah, okay. Wako busy. Okay.
Kwa hiyo tukafunguaga sehemu ya chakula. Basi nikamkabidhi, simamia, everything is on you. Yeye mwenyewe ndo kama hivyo unamuona, kwa hiyo naye akaweka watu.
Ah, yeye hawezi kudili na watu tena.
Yeye mwenyewe pia naye akaweka watu. As long as hela anapata, isisumbulie kuhusiana na hela vocha, saluni, si vitu gani. Let's do it, tufanye.
Ukaona it's okay.
Yeah.
So sehemu ipo mpaka sasa hivi.
Nje hapo, I'll show you.
Ah, okay.
Yeah.
So Bizu, mumeo ana siri zake za mapenzi nyingi sana huko kwenye jua kali. Huyo wanang'ang'aniana naye kila siku, anaenda nyumbani, anarudi. Hii kwako haikupi shida pengine mume wangu huko ana sini, ana movie nyingine tena na director Cheriani. Inatoka Valentine, yeah?
No, ile sio movie.
Ni series.
No. Zile ni reels zangu tu za Instagram tu za kuchangamsha watu. Hamna movie pale, hamna series, hamna chochote.
Lakini si unakisiana na yule dada anaitwa Pisi.
PC.
Yeah.
PC. Hamna PC pale. Pale kuna Melody, Anna na Tekla.
Anaitwa nani yule? Melody, yeah. Melody, Melody. Melody.
Melody, yes. It's a lip fake kiss. Kwenye maigizo tuna kiss.
Fine, fine. Hili swali lilikuwa la Bizu.
Yeah.
Zile sini za mume wako sijui ana kiss na ana, leo amekiss na mwanamke huyu, leo anaonyesha mapenzi kwa mwanamke huyu. Kwako wewe unazipokeaje?
Si ni kazi.
Ni kazi. So unaelewa ni kazi. Unamwamini sana mumeo. Hata akienda, kwa mfano muda mrefu aliwahi kuondoka nyumbani ameenda labda kambi ni muda gani?
Hamna.
Hamna.
Ah, kuna siku moja ile usiku mzima ule nilikesha hapo.
Usiku mzima. Hiyo ilikuwaje hiyo kwako?
Alinielewesha kwamba alikuwa kazini, mimi nikaelewa.
Kama alikuelewesha it means kuna kanamna fulani ulikuwa uelewi mpaka akachukua time akuelewesha. Wapi ilikuwa shida?
Hamna, haikuwa shida kwa sababu aliondoka asubuhi, so nilitegemea anarudi jioni.
Ah, baada ya kupitiliza ikawaje?
Ndio hivyo akanielewesha nikaelewa.
Ah, kwamba si turudi kwa sababu ya kazi. Una marafiki ambao wanakuja nyumbani labda unaozungumza nao?
Sina rafiki yoyote.
Hauna rafiki? Na hiyo ni amri ya shehe au ni wewe?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe tu ndo hauna marafiki. Kwa unavyoona utavumilia shehe, maana ndo kama watu wanamuelewa sana kwenye sini za mapenzi. Utavumilia zikija nyingi nyingi za namna hii? Utavumilia kweli? Angalia kamera, maana hii itatumika baadaye. Utavumilia kweli? Utavumilia, hamna kuanza kusema oh, mume wangu alizidi sijui nini. Utavumilia? Okay. Shehe, mwaka mzima mmekaa kwenye ndoa, maneno yalikuwa mengi mtandaoni, umemwacha, sijui amerudishwa nyumbani kwa sababu ya hiki na hiki.
Ni aje?
Nini hasa ambacho sasa hivi unajivunia kwamba ndoa yangu hapa tumevuka, hii itakaa muda mrefu?
Tarehe 8.
Tarehe 8.
Najivunia tarehe 8.
Tarehe 8 ni nini?
Najivunia.
Chezo hiyo. Tarehe 8 ni nini?
Kuna majivuno makubwa sana tarehe 8 ambayo hajatokea muda mrefu sana. Na kuna watu walikuwa wanajaribu kutafuta hayo ya tarehe 8 wakakosa. Lakini kuna mtu akayapata. Kwa hiyo tarehe 8 na tarehe 8 nitayaachia.
Ndo maneno hayo. Navra. Anaitwa eti noti inaitwa Navra.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hiyo jivuno Laitwa Arva. Ni bonge la jivuno, sio mchezo.
Eti jivuno.
Lakini nishaanza kulitease siku moja nilipost video fulani hivi Arva, you know, I cannot do
Avra. Mi kwa nini nasema Navra?
jina fulani unique, yani ni siku hiyo tutasema ukweli kila kitu, lakini noma.
Maana yake ni nini?
Alafu zuri pia naye akakubali, bana muongeze oa huyu. Mpaka nishasema ni kitu gani.
Amesemaje huyu nyinyi? Umepigaje hapo?
Lakini yani unajua raha ukikutana na mtu kama hivyo faka karuhusu jambo litokee la pili, alafu wote wawili wakawa kuna namna fulani. Anyways, ni tarehe 8.
Kwani ni nini? Avra? Inaitwa Avra? Wewe hujui hata jina. Kwani hata WhatsApp status yake huoni? Hauoni? Ah, Zua na maigizo sana huyu. Watu wanakupasini kwa lamata wewe. So wewe uliruhusu jina liitwe hivyo? Ulipendea nini hilo jina? Wewe hujui kila kitu. Ah.
Anajua lakini sio muongeaji.
Najua ila hataki kuongea.
Yaani
Au baada ya interview Shehe anaweza kukwambia, kwani ulisema vile pale? Hivi Shehe, kwanza ili swali liende wapi? Ngoja nichague. Eti Shehe huwa anakupiga. Hizo stories ziko mtandaoni. Hajawahi kukupiga kabisa.
Hajawahi.
Hajawahi kukupiga hata kibao. Kweli.
Sije baadaye ikatokea ukasema alikuwa ananipiga, si nafasi ndio hii. Au tukitoka pia anaweza kukupiga pia. I have to ask. Hajawahi kukupiga kweli ndani ya mwaka mzima? Shehe, ni kweli hujawahi kumpiga au Bizu mwenyewe anaogopa?
Hapana, wallahi lazim, haki Mungu nakwapia.
Una pia shehe, wewe ni shehe ujue.
Wallahi lazim.
Hujawahi kumpiga.
Kwa namna anapigwa huyo. Kwa namna yake anapigwa mwenyewe nasikia raha.
Uniangalia, mimi sitaki ujue Zuu.
Kwa namna yake anapigwa huyo.
Kuna namna yake au ndo ile kanga unavyosemaga
Kwa mwanamke ana namna anapigwa. Kwa hiyo ukishampiga vile inatosha, mengine huko.
Wewe ushakutana na maneno mtandaoni kwamba unampiga mkeo?
Kuna jini mmoja wa kule nchi za nje aliwahi kuongea uongo. I don't know aliupataga wapi na nini. Lakini mimi sijawahi kumpiga mwanamke yoyote yule kwenye maisha yangu.
Okay.
Sababu mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza duniani kuwaelewesha watu kwamba wanawake huwa hawapigwi. Miaka karibu 15 iliyopita mimi nasemaga hizo maneno. Ama hujui?
No, mimi najua kama wewe.
Hizo I always say
Kuna zile ukiwa unasubiri foleni mruhusiwe.
you see that. Yani I always, mimi ndo mtu huwa ninaelezaga kwamba mwanamke anatunzwa, mwanamke anafanywa hivi, mwanamke. Kwa hiyo mimi mwenyewe nivunje mwiko ya kumpiga mwanamke? I don't do that. Alafu sasa twende mbele turudi nyuma, tusiwe wanafiki.
Haiwezekani.
Huyu nakupigwa
Anka labda waonyeshe. Eti Bizu, eti wewe wakupigwa kweli? Haiwezekani. Kwanza ukipigwa unarudi nyumbani. Au utavumilia? Kusemaga mke wake hivi, mke wake vile, kampiga, kamfanya hivi. Shida inakuwaga ni nini? Ni kweli unafanya hivyo au ulikuwa na tabia hizo zamani?
kwa sababu wanataka nafasi ya kuolewa na mimi na wao.
Nafasi ya nini?
Kuna usemi unasema separate and rule. Unatenganisha watu, pakiwa empty unavamia, una roll. Katika hali ya kawaida sisemi kwa kujibrag, lakini wanawake wengi watamani kuolewa na mimi. Huo ndio ukweli. Deep down you know, unajua it's true.
Ah, no. Me, I don't know. Unataka unigombanishe na Zuu? Hapana, hapana, shehe, sio leo. Mi sijui.
Kuna wanawake wanapenda kuolewa na mimi kama vile ambavyo kuna wanaume wanatamani kumuoa Zura. You understand?
Azura hajaenda sana mtandaoni, kwanza hapendi vitu hivyo.
Kwa watu ambao watu wanamjua physical, wakiona chochombo wanapagawa. You understand?
Fine.
Kwa hiyo ili kupata hiyo nafasi, you separate, unatenganisha, then you roll.
Okay. Zuu, wewe ni wewe, ili swali la shehe, ndarudi. Huyu ni mke wako wangapi?
Watatu.
Watatu waliopo au watatu katika kuoa kuachana, huyu ndo uliye naye?
Huyu ndo naye saizi.
Ambaye sasa hivi una mke mmoja, si ndio?
Ewa.
Kwa hiyo bado nafasi ya watu wangapi?
Wanne, bado watatu hapo.
Watatu.
Na nikitaka yeye anaga shida, mimi naongeza anytime.
Ah, sasa ushe vipi? Unamsemeaje mtu yuko hapa? Mimi namuuliza mwenyewe.
Sawa, kuna nafasi bado tatu hapo.
Bado tatu.
Zina hang hang.
Okay. So na wewe unavyojiona huyu anakutosha au uko tayari kumwoa mwingine? Na mwingine na mwingine.
Sitaki kujifunga, lakini pia sitaki kujipa mzigo ambao kwa sasa hivi sikuhitaji.
Kuna muda utafika utauhitaji.
Allahu ya'lam, Mungu anajua, God knows best. You understand? Ila tu swali lako majibu yake ni kwamba bado nafasi tatu ziko empty.
Shughuli ni watu na watu wenyewe ni Shehe na Zuu. Zuu, umemsikia mmeo huko. Anasema bado nafasi tatu, wake watatu wa kuoa. Upo tayari kuolewa kwenye ndoa ya watu wanne? I mean, mumeo akiamua kuleta wake wengine watatu.
Mimi ndo namba 1, 2, 3 na 4.
I love the thing. Wewe?
Ndo 1, 2, 3 na 4.
Kwa kifupi hatakiwi kuoa mwanamke mwingine, si ndio? Umemsikia mkeo wake?
Sawa. Ndio.
Anasema yeye yani amekava nafasi zote, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4.
Kweli kabisa.
Ongea ulivyoongea mara ya kwanza, mbona unachanganyia mada?
Kidini mimi nimebakisha nafasi tatu. Ila kuoa sijaamua mimi naoa, mimi sisemi naoa. Mimi nimekujibu swali lako la mwanzo, umeniuliza nafasi ngapi ziko wazi.
Jamani, kwani shehe alisema mambo ya kidini hapa?
Swali lako ni of course swali lako basically lipo kidini. Umeniuliza kama kuna nafasi ngapi bado, nikajibu bado tatu.
Na nikakwambia unaweza kuoa ukasema
Like, I don't know. God knows. Mimi sijui chochote. At the moment mimi na mke wangu mmoja, unyama ni mwingi jioni leo.
Zuu, unamsikia mmeo mjanja mjanja sana huyu. Haya majibu yake wewe yanakutosheleza kwako kwa ulivyojibu kwamba mimi ndo namba 1, 2, 3, 4. So uko tayari kama uko mbele akiamua kuoa wewe hauna shida.
Mbele wapi? Mimi si ndo namba 2, 3 na 4.
Unamsikia anachosema?
Yaani kwa sasa hivi uko wewe, lakini huko mbele ikitokea anaoa wake wengine watatu.
Sawa.
Sawa.
Mm.
Kwa kama ina shida hiyo. Alafu usinichukie mimi najaribu kuuliza maswali ambayo wewe huwezi kuuliza. Wewe unaweza kumuuliza mume wako kwamba utaniolea mke mwingine? Asi hauwezi. Sasa unaona kabisa mimi rafiki yako la kuulizia. Na hiyo inaonekana kabisa uipendi hiyo. Ya kuolewa wake wengine.
Hamna mwanamke anaipenda hiyo msimamo.
Hauipendi, si ndio? Sasa shehe, amsikie mkeo hapendi hiyo.
Mwanamke yote yule duniani hapendi kuwa na uke wenza. Same applies to us, hatupendi kushare. No one likes to share. You understand? Ila muda mwingine tuna dini za tubada, kwa hiyo hamna namna tunabidi.
Ah, kwa hiyo dini kikubana sana unaoa.
Wanawake mko wengi sana, tukiwaacha pekee mtaolewa na nani? Punda. Ndio maana mnaishia kujichua machumbani huko, mnapata tabu. Wa kuoa hawapo, mnaishia kuoana wenyewe kwa wenyewe, mnafanya ufuska, nchi inakuwa ina joto kali, laana. So it's better to ndo uhalisia.
Sasa wewe umetokea wapi?
Kwa hiyo to avoid yote hayo, hivi mlivyokaa mfano, kuna wengine kule wawili fresh.
Ujana.
Yani ni mfano hai.
Ba, mi sipo hapo.
Mfano hai.
Mkewe huyu huku.
Mfano hai.
Asikia kwambie shehe. Mkewe hapendi uoe wake wengine watatu.
I understand. Mi naelewa anachokisema. Lakini I'm trying to educate the world kwamba mimi nimekatazwa. Kwa ambaye hajakatazwa akipata nafasi basi tuwastiri hawa wanawake sababu ni wengi. Mwisho wa siku kuto kuwaoa, ndo maana mambo hayo niliyoelezea yanatokea, wanaoana wao kwa wao, wanafanya vitu ambavyo vibaya na nini, kwa sababu wanaume hawapo wa kuwastiri. Sasa hizi hapa ukifanya takwimu za kikawaida kabisa utaona ni wanawake wengi sana ambao hawana ndoa and they are craving for marriage, wanapigania kupata ndoa. Hiyo iko wazi. Sasa
Kwa hiyo unafanya kama msaada.
to prove you right, so to prove you wrong, to prove you right. Sikilizeni, wewe umeolewa?
Sasa mimi natokea wapi jamani? Mimi si ndo namfanyia interview.
Wewe si mwanamke?
Mimi nimeolewa shehe.
Hebu tuone kidole.
Mimi sivai pete.
Tolee uwehu hapa.
Mimi sivai pete.
Wewe nyinyi ni wengi afu hamjaolewa afu mna yani ni balaa.
Asa Bizu wewe si umeolewa mumeo huyu hapa. Nionyeshe kidole. Ah, unataka mume wangu anionaje huko kwenye kamera?
Sarafina, wewe si Mkristo. Nyinyi si mnavaa pete?
Wewe umejuaje mimi Chris?
Sarafina, wewe ni Mkristo. Nyinyi mnavaa pete. You understand?
Kwa hiyo nyinyi hamvai, si?
Waislamu sisi pete sio lazima. Ukivaa unavaa sio dhambi, lakini pia sio lazima.
Yangu yananibana.
Unaenda kwa adjust. Hiyo sio sababu.
Ndo nataka niende weekend.
Ya, sio kweli. Wewe mwenyewe una mume. Kwa hiyo nyinyi mko kibao hamna waume. Ndio maana Uislamu kupitia Mungu na mtume wake wakasema wanawake waolewe wanne kwenye ndoa moja. Haikuwa ina maana kwamba nyinyi mko wengi kushinda sisi kwa kipindi hicho, ni kwamba Mungu anatufahamu wanadamu tulivyo. Pia nature ya mwanaume kubaki na mwanamke mmoja ni uongo.
Kuliko kuenda nje kufanya mambo ambayo sio bora.
You see? Mimi ni exactly. Tukisema tuwe realistic, tuondoe drama, tuwe wa kweli kabisa. Ni bora mwanaume wako azini akuletee maradhi au bora uruhusu awe na mwanamke mwingine ambaye mnajuana?
Hilo swali tutampa jibu Zu. Umelisikia swali lake? Muulize kwanza.
Mimi nauliza wanawake wote in general. Sawa?
Muulize mkeo hapo.
Of course, naye pia si mwanamke. Kwa hiyo mimi nauliza swali lote kwa in general. Jamani kina mama wote duniani. Najua comments zitakuwa nyingi, maneno yatakuwa mengi, lakini hebu tuwe ni wawazi. Ni bora mume wako. Lakini hii pia swali ni kwa Waislamu. Sawa, Wakristo siingilii imani yenu. Waislamu, I'm sorry. Ni bora mume wako akawa na michepuko mingi ambayo sio ndoa, au awe na mke mwenzako halali, mnajuana, mnaheshimiana, mnapiga goti, mnamwombea Mungu mume wenu. Bora lipi?
Eh? Muulize. Haujui.
Sijasikia.
Ye ni kiziwi, sio kwamba asikie, amsikii mumewe hapo alichokisema. Huyu ana background nyingi sana na story nyingi sana mtandaoni, mtaani and all that. Wewe hizi zote unacope nazo vipi kuendelea kuwa mke mwema kwa mume wako ambaye ni maarufu?
Sijui.
Usijui?
Mm.
Wewe usikii story huko wanavyosema huko nje nini? Hujui chochote. Wewe unaishi na mume wako basi. Simu yako unatumia kufanya nini hasa?
Game.
Game.
Ndani kuna PC unajua.
Hawezi bila game atoboi. Bila game atoboi.
Wewe ndio umemjenga hivi mkeo kwa sababu hutaki asikie kuhusu wewe?
No, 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 no. Mimi unajua nashukuru Mungu amenipa mke mzuri mdogo na nini. Kwa hiyo bado nacheza naye.
Ambaye anakusikiliza.
100%. Miongoni mwa mambo ambayo napenda ni kucheza game. Chumbani.
Ambaye na yeye anapenda hivyo.
Anacheza game muda wote. Yaani yeye ni mtu wa game. Mimi nikijaribu kucheza game zake hizo nafungwa sielewi chochote.
Yeye ndo anajua kukuzidi.
Yaani anacheza game mpaka noma. Football hizo nini nini. Hey, kwa hiyo she's a game holic.
Unaona yeye ana deserve kuwa na mume kama wewe?
Of course, maana nimemuoa. Mna mwaka unaenda sasa, natoboa.
Oh, ushaoa na ndoa zikashindikana, ukaacha, uka move on. It means yeye pia anaweza akabaki au akaondoka kama mkishindwana. Sasa wewe unavyoona tabia zako na tabia za Zuhura, Zuhura ana deserve kuwa na mume kama wewe au wewe una deserve kuwa na mke kama yeye?
Tunadeserviana. Mdeserve unadeserviana.
We deserve each other. Eh?
Yaani kwa Kiswahili yani tunadeserviana. Yaani midevedo imekubaliana. Kwa hiyo ni mdevedo. We deserve for one another, you know?
Sema wewe tapeli tapeli wewe. Kudeserviana ndo nini?
Of course, mdeserve, yani she deserve me, I deserve her and mdevezo. Kwa hiyo mdevezo ndio mdevezo.
Zuu, unakubaliana na maneno yake? Kabisa. You guys, you deserve each other. Yeah, yani kwa chochote anachokifanya watu wanaona kama he's not good for you. Wewe unaona tu yuko sawa kwako. I like your confidence. I like your confidence kwa sababu wanayozungumza mtandaoni na ninavyomuona Zuu yani ni vitu viwili tofauti. Ushakutana hata na stori zako labda mtu akakwambia mtandaoni mumeo wanamsema hivi? Hapana. Unahisi hiyo ndo inakufanya uwe safe mpaka sasa hivi kwenye ndoa au kuna namna tu unabidi ujue afu uamue mwenyewe? Wewe uko tu sawa hata usipojua. That's nice. Na mwaka mzima she. Zuu inatakiwa aitwe mama.
Kweli?
Si mwaka mzima sasa watu sasa watasema "Ha, kwani she huyu vipi?"
Inawezekana mimi nikawa na shida. Sitotoi.
Najuaje hayo?
Sizalishi.
Sasa mimi nasema labda pengine ubize wako ndo maana unaona labda sitakuwa present kwa mtoto wangu na lini niko free?
Lini uko free wewe?
Si leo.
Leo uko free. Tutajua basi kama sizalishi au vipi. Anyways, mimi nafikiri mwaka umefika. Tunahitaji kuwa na mtoto. Sasa kuna madaktari wamenishauri mimi kutokana na mambo mbalimbali kwamba kuna namna nikifanya tutapata watoto, ambayo hiyo namna tutaiweka wazi tarehe 8.
Wewe kumbe hiyo issue sasa mtakuwa na mama mtoto, eti mama mtoto. Mama watoto.
Kuna madaktari bingwa wanafika 108 tutakuwa nao siku hiyo, wanakuja kunifundisha namna ya kuzalisha.
Acha drama bana.
I'm telling you.
Acha drama she. Sasa hivyo ndo nini?
Haki ya Mungu nakwambia.
Wewe si unijibu tu in professional way.
No, no, no. Mimi hapa nazalisha sizalishi, tutajuana tarehe 8.
Kwani wewe una watoto wangapi mpaka sasa?
Wengi. Wengi sana.
Wangapi?
Halaiki. Siwezi kusema. Mimi na watoto wengi mshikaji wangu.
Wamezidi watano.
Hata mbili si wengi. Kwa hiyo nao mashallah nashukuru. Nao watoto.
Zuu kwani una mtoto? Kwa sasa hivi hauna kabisa.
Atasema siku hiyo ikifika.
Atasema ya she. She, mbona kama unataka kumjibia Zuu na Zuu yuko hapa? Vipi bana? Una tamani umzalie watoto wangapi she?
Watakaopatikana.
Watakaopatikana.
Mashallah.
Nice answer. Mimi mwenyewe nimeridhika nalo. Tarehe 8. Tarehe 8 ni nini? Maana she naona tuelewani. Ananiambia madaktari bingwa sijui nini. Tarehe 8 ni nini mama mjengo?
Sijui.
Kwa nini mnaweka siri? Si mlisema mimi ni familia jamani.
Of course, of course.
Sasa familia inatengana tena.
Hapana, ila kwa sababu limekaa kisayansi sana afu linahusisha mpaka mambo ya serikali. Naogopa kuongea kitu cha serikali. Alafu serikali zote za dunia nzima zinahusika. Nakwambia ukweli. It's a professional and nini?
Itafanyikia hapa nyumbani hiyo tarehe 8.
Tutajua siku hiyo ikifika.
Sasa si nimeona watu wako invited bila location.
Ni hapo nje itafanyika habari.
Alafu mbona mimi sijawekwa pale au mimi sitakiwi kuwepo?
Watu ambao wameweka
Kuna nini? Kuna watu walishindwa nini?
Arva ni historia kubwa sana ambayo watu wengi walishindwa kuitotoa hiyo taarifa.
Alafu kuna watu wakanipa taarifa, niko nayo. Kwa hiyo ni bora niseme wazi tarehe 8. Sababu kuna vitu vingi vilikuwa vinaongelewa tofauti. So I have to make it clear. Tarehe 8.
Mbona kama hiyo naweza kui nini?
Kwa nini?
Kuitegua hiyo kitendawili hapa.
Fresh, tegua.
Itegue.
Au sasa unataka kutegua nini?
Sio kama mtoto nyie mnanificha hapa.
Hamna. Sasa ingeonekana hata mimba yake ingeonekana tu yani bado.
Sasa tutamuonea wapi na mtu mtandaoni hayupo? Na mimi kwanza nafungua akaunti ya Zuhura kwa ajili ya mambo ya stylish.
Basi sasa ya Instagram. Unamfungulia?
Hey, stylish.
Hamna, meneja yake atamfungulia.
Msaada wangu uhitaji.
Hapana.
Mbona manager Zuhura? Sema Zuhura hataki kuongea kabisa, nena ni kazi ya jicho tu. Huo usiku wa tarehe 8 mimi nitakuwepo hapa.
Sawa, karibu.
Ila nitahakikisha napata clip yako pembeni kidogo. Was it? Okay. Okay. Kwa nini hutaki kuongea? Mwaka 2024 kwa Shehe ulikuwa mkubwa sana kwenye upande wa kuigiza. 2025 unatamani iwe hivyo tena back to back kwa kazi zake. Eh? Kwa nini mke wako hataki kuongea?
Ama yuko hivyo, na miongoni mwa sifa zilizonifanya nimuoe nilipomuona siku ya kwanza, japo hujauliza nimemuona wapi na hata kuuliza sitojibu. Hapo nilipomuona niliona hiyo haiba ya kike ambayo hapa inaonekana. Nikasema huyu ni wife material. Kusoma vitabu vinavyoelezea mwanamke anayestahili kuwa mke na mama watoto wako, sifa ya namba 3 ni mwanamke mwenye aibu, na maana haiba ya kike.
Okay.
Sasa huyu wa kwetu tuliokaa naye hapa muda huu, binti Zuhura, wala sitaki kusema Zuhura, anaitwa Zuhura, lakini ni hatari.
Mashallah.
Yaani hivyo unavyoona hiyo ndio uhalisia huo.
Hatari inaonekana. Mavazi ni kwa sababu yuko nyumbani.
Tuko nyumbani hapa na wewe umevamia kiunihuni fresh.
Kwa nini unasema kiuni? Mimi si familia umetoka kusema.
Ndio maana sija mind.
Okay.
Niko zangu busy na mambo yangu ya nje.
Meneja kama ndio.
Baadaye ninakaa nao.
Ah.
Lakini uzuri sababu ni wewe, kikao kitakuwa kizito sana.
Okay. Ah, wanataka kumind wewe sasa.
Wewe ni mwanangu. Alafu nimekuta ndani kwangu na familia yangu. Taarifa zako sina, unategemea nini? Sio, unaelewa?
Shehe, huko tusiende sasa. Mbona kama unataka interview yenyewe nianze kupigwa hapa?
Kwa sasa hamna, hapana. Kwa hiyo sasa swali lako lasemaje? Huyu Zuhura ni mzuri sawa.
Alafu nimeona vyuma vyuma hapo. Huku hauendi gym eh? Unaishia tu hapo hapo nyumbani.
Mimi nafanya mazoezi hapa hapo.
Huku mbali nako shehe.
Mimi nilivyokuwa mwanzo saizi niko sawa.
Mimi naona umepungua eti.
Kwa hiyo na maintain mazoezi ni muhimu sana.
Okay. Zuu, watu wanakutazama sasa hivi. Kubali kataa, una mashabiki. Yaani wewe kubali kataa, mashabiki zako wapo. Hata kama hawakuoni mtandaoni, kwenye ma TV, wanakuangalia sasa hivi. Chochote ambacho ungeweza kuambia? Unawapenda? Oh yeah? Sana. Support, wakusupport kwa namna gani?
Bas, ndo support nzuri.
Mume wao, mume wake, mume wao.
Mume wake. Mashabiki mnataka kupewa neno, peweni.
Hivi wewe unaangalia DM zake?
Atazikwa kesho saa 4 asubuhi.
Uweze? Kwa nini uangalie? Unaogopa? Ushauri ni ule ule, I mean support ni ile ile ambayo ameiomba mumeo ndo unaitaka. Yeah, asitongozwe. Kwani unajua kama kuna wadada wanamtongoza mkeo? I mean mumeo.
Sijui.
Lakini unaomba tu wasimtongoze.
Naam. Ndugu mwandishi wa habari, naam.
Barabara kabisa, barabara kabisa. Sema shehe, mkeo ni chombo.
Ndio mwandishi wa habari, naam.
Afu haongei.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ongeza kazi zetu huyu.
Mtihani, mtihani, mtihani.
Asingeweza. Maana kuuliza maswali back to back nataka kuongea sana.
Of course. Ila umejitahidi naye kumfanya ongee.
Kuna muda naongea, kuna muda ongea. Zuu, mimi nikomesha.
Ndio maana ukawa mwandishi wa habari sababu unaombea mwingi, unajua kumchokonoa mtu.
Kwa hiyo huu ni umbea. Hizi ni habari shehe.
AKA umbea na ushadadi.
Taarifa. Hivi ikitokea msanii anataka uwe video king kwenye video yake, upo tayari?
Msanii wa nini? Muziki.
Yeah.
Sasa hiyo sasa hatuwezi kuiongea hapa. Sababu ina
Ah, no, ni kazi yako kwa sababu wewe ni mwigizaji.
sawa, lakini hayo si mambo ya kuongeleka hapa sababu hapo kuna muziki, you understand? Muziki wenyewe unahusu nini? Lazima tukae tuongee.
Sasa Zile sini zako za jua kali na muziki kwani ina shida gani? Inatofautiana nini?
Ah, fresh. Ndio maana nimesema vipi haya ni na kuongea. Si ya kuyajibu hapa.
Inawezekana ukafanya, haiwezekani.
Siwezi kujibu kiukweli.
Wewe unacheza movie
Sarafina, siwezi kujibu. Siwezi kujibu hilo swali. Kiukweli kabisa hilo siwezi kujibu.
Kwa nini?
La mambo mengi, yani business wise it has a lot to be talked about.
Oh.
A lot.
So kuna aina za okay, tuseme wimbo ni inspiration.
Mfano unajua gospel pia ni nyimbo. You understand? Gospel pia it's a song. Taarabu ni nyimbo. Sawa, singeli ni nyimbo.
Zote.
Zote ni nyimbo. Kwa hiyo speaking of my brands mbalimbali, kuna vitu tutakinzana. So lazima tukae chini tuongee. Kibiashara, Sarafina.
Wait, wait, wait. Sikutegemea hili swali jibu lake litakuwa refu hivi.
Tena nahitaji mpaka wanasheria wawili.
Ndio ulijibu?
No, serious talk. Lazima nikae na mwanasheria wangu wa upande ule wa dini na mwanasheria wangu lazima tukae watu watatu wanne. Ndo tuje na solution ya hilo jambo. It's a very complicated scenario. And
No, unajua biashara yako inataka watu kama hao lakini
na as I'm talking to you, mwaka jana hakuna, sijui wenzangu, lakini katika watu ambao nimepokea simu nyingi za watu mimi nifanye kazi zao za muziki ni nyingi sana, Sarafina.
2024.
Big time. Alafu zote ni za mapenzi. Kali sana.
Kwa nini wakati watu wanaona unafanya vizuri kwenye sini za mapenzi?
Yes, and of course. Na ndio maana nikasema lazima tukae chini tuongee.
Okay.
Sijasema no, sijasema yes, lakini it's a business ambayo we have to sit down and talk.
Kwa nini kwenye movies zimekuwa kawaida, kwenye muziki ndio unataka watu waongee na wanasheria and all that?
Movie pia haijawa kawaida.
Ah.
Tulikaa chini tukaongea na watu, tukakubaliana, ndio maana yule pale jamaa anaonekana. You understand?
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
Mimi si
Unaenda kama Davis, eh?
Kwenye nini? Story. Davis, of course, yeah. Ndo nasema mimi vitu vyangu vingi sikurupuki. Tunakaa tunaongea, tunaelewana, mpaka nikikupa utamu, yani utamu umekuwa. Unaona kama vile. You understand? So haikuwa rahisi, tulikaa tukaongea. Tena ilipita muda sana yani, muda kinoma noma, muda sana. Yes, mpaka imekuja kutokea hivyo ni muda ulipita yani.
Okay.
Sawa.
Tangu ukiwa kwenye ndoa au baada ya kutoka kwenye ndoa?
Ndoa na nani?
Ndoa iliyopita, usitake tutaje majina yao. Yaani dili lako hilo la uigizaji lilianza ukiwa tu fresh mwenyewe au ukiwa kwenye ndoa?
Before anything.
Na alikuwa na au nishapata jibu.
Yes.
Kipindi hicho unazungumza zungumza mambo yale.
Yeah. Lamata saw me there. Aliniona kwenye zile videos, akaniweka pending. Kwamba one day nitamtumia huyo mtu. Before hata hizo vitu ambavyo unaongelea.
Yeah.
You understand? So mambo yalivyokuwa mengi pale na nini mpaka yakuja kuisha,
Kipindi hicho ulikuwa mshauri wa mapenzi tu kwenye mtandao.
bado mimi ni mshauri mkubwa sana.
Lakini kipindi kile ulikuwa unawafeed watu tofauti na sasa hivi ukiigiza.
Sasa tuna feed kupitia tamthilia. Tuna focus, tuna vitu kama hivyo kupitia pale.
So mlianzia kule.
Yeah. Way back. And akaniweka pending na nini nini. So hii deal ni la kitambo sana. Subra muhimu. Imagine all that time mpaka now imekuja kuwa hivi. It's a long time deal.
So kwa muziki bado huja decide.
Tutakaa chini, iko siku tuta decide, lakini we need to sit down kama tufanye hivi. Sio issue kurupuka ya mamangu.
Okay. Shehe, niambie. Unafanya movie sasa hivi uko busy sana upande huo. Watu wanajiuliza hivi huyu bado ni shehe kweli? Huyu anauza zile dawa bado? Bado watu wanapona kupitia yeye? Au jibu lao ni lipi?
Ofisi Magomeni bado ipo.
Nimepita juzi nimeona picha pale nje.
Of course. Ile miaka na miaka itakuwepo pale Sarafina. Hiyo ndo kazi yangu number 1.
Inabidi uiupdate.
Sasa hizi ndio imekuwa updated kwa sababu wakija wanakutana na vitu vya international sasa, kwa sababu mganga wao ni international levels right now.
Hivi unapenda wakikuta mganga?
It's my work. I'm proud of it and I'll always be proud of it.
Wow. Wow. Mtu akitaka akuone wewe sasa pale, inabidi aje siku gani na siku gani?
Appointment muhimu sana kidogo, afu ajipange na nini na nini kama hivyo, lakini
Ajipange kwa nini? Pesa au?
yani mambo mengi sasa hivi.
Kwa nini unaongea hivyo? Unachanganya maneno.
Hapana, yani namna kidogo basi.